Have to answer the same that to your colleague. We will see today in the training, we will see how he feels, if he's fit, if he's mentally ready. We also have to see how the other players are, because we don't have any information so far about the real state of the players of the team, and after we will decide. But of course, we know Chama needs to be a very important player. That's why the club made a huge effort to bring him back. And we also have this issue that he's not going to be able to play CAF, so his minutes need to be done or played in the league and in the FA Cup. So in our mind, he will always be, or we think always of him for playing these games. In Mbeya City, the green city in Tanzania, and tomorrow we are going to face a tough opponent, a good team, away game, difficult pitch, small, not very good, even if it's raining, it might be waterlogged. So that means that we need to get a quick adaptation today, because it's going to be the only training session we have. And as a coach, when you are playing this kind of games, what you want is to have more time to prepare them, because there are many things to control. They are a good team, especially in attack, with the direct play, with the counter-attacks, and we have to pay attention to that, also in set pieces. And the real thing is that we don't have that time, and we need to make the most of our training this evening, because tomorrow we need to be competitive. We are coming from a tough tournament, different surface, with many players with some stiffness still in their muscles. And when you are coming from victories, the most difficult thing is to be focused again and to keep winning. So that's what we need to do today, to convince the players again that we need these 3 points, that we can keep winning, and tomorrow do our best, because otherwise that kind of games can decide the league title at the end of the season, and we cannot afford to lose any point tomorrow.
Tuko vizuri na leo tunaenda kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Tuna imani kwamba tunaenda kuwa face Mbeya City ambao wana michezo mizuri katika ligi kuu. Michezo iliyopita tumewaona wanacheza vizuri na wako strong. Kwa hiyo hilo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Na sisi kama wachezaji tumetoka katika mashindano ya Mapinduzi kuweza kwenda kufanya vizuri na kuweza kuchukua kikombe cha Mapinduzi. Lakini tunakuja katika mchezo huu tukiwa waangalifu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuanza mwaka vizuri kwa ajili ya kuweza kutetea ubingwa wetu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.